Mimi naona ile ni kuwapa pongezi Yanga pia kutoa ile statement kwamba wanalaani, lakini kulaani kwao huko kwa Yanga nao wasilaani tu huku, nao watu wengine wakifanyiwa matukio hawasemi. Yanga wanatoa barua ya kulaani, walishindwa kutoa barua ya kulaani kwa Dr. Mo ambaye alipigwa shabiki wa Simba wakati Yanga anacheza uwanja pale Mkapa. Hicho ni kitu ambacho nakishangaa. Kwa nini wanalaani tu mashabiki zao wakipigwa, lakini mashabiki wa timu nyingine wakipigwa na mashabiki wa Yanga hawalaani? Hicho ni kitu ambacho lazima tusimame tuseme huu ni uharibifu ambao haufai. Ally Kamwe ambaye ndo afisa habari wa Yanga ndo ameandika hiyo barua. Wakati Dr. Mo anapigwa, Ally Kamwe alikuwepo na alirudi kumwomba msamaha na kumtaka radhi Dr. Mo, lakini hakutoa taarifa kama hii ambayo anaitoa sasa hivi kwamba tunalaani vitendo ambavyo vimefanyika Zanzibar kwa sababu ya kuwapiga mashabiki wa Yanga. Hawalaani. Kwa nini? Mimi nasema kitu kimoja, Yanga watoke pia walaani hata vitendo ambavyo wao wenyewe washakuwafanyia Simba havikuwa sahihi. Sijafurahishwa. Kuna picha moja ambayo kuna mmoja ameniambia kwamba sio alipata ajali ya bodaboda alianguka, lakini wengi wanasema amepigwa, yani haieleweki. Lakini kuna shabiki anaitwa Kevo. Kevo ni shabiki wa Yanga, alienda Zanzibar kule kuangalia mechi. Sidhani kama kuna kanuni yoyote au sheria yoyote ya mpira wa miguu inamzuia shabiki wa timu nyingine kuingia uwanjani. Lakini akiwepo uwanjani pale, shabiki yoyote natakiwa alindwe. Huwezi kusema huko kwa sababu shabiki wa Yanga au shabiki ambaye si hatumjui, ukiingia uwanjani tunakupiga kwa sababu sisi Simba tuna huu ndio mchezo wetu. Polisi ambao walikuwepo pale uwanjani, majukumu yao ilikuwa ni nini? Majukumu ni kuzuia vitendo vya jinai visifanyike pale uwanjani. Sasa kama jinai imeonekana na hakuna mtu aliyechukuliwa hatua, maana yake watu ni kuwapa taarifa kwamba mkienda uwanjani mnaweza kufanya chochote wala msifanyie chochote. Kuna mtu atakuja kumchoma mtu kisu uwanjani, tutasema mambo ya mpira? Hakuna. Siku mimi na wasiwasi, kuna mtu anaenda kufanya atakuja kufanyiwa kitu kibaya, yani wamekorofishana huku Uswahilini, wakakutana uwanjani, wataenda kuumizana wakisingizia kwamba huku haya ni masuala ya mpira. Kama hakuna kwenda kuchukua hatua za masuala haya ya uvunjifu wa amani, ni kitendo kibaya sana.
E bwana, habari za wakati huu mtazamaji wetu wa Ben TV, na kama ilivyokuwa ada yetu kuangazia habari mbalimbali ambazo zinazotokea ndani na nje ya bara la Afrika, lakini leo tuko na bora tuungane na mwanasoka pamoja na mchambuzi nguli wa masuala mazima ya kimichezo Bwana Rugano Israel. Hapa ataweza kutuangalizia mambo tofauti tofauti baada ya matukio mbalimbali ndani ya wiki hii kutokea, na mwisho wa wiki tuliweza kuona pale fainali iliyochezeka visiwani Zanzibar, tumeweza kuona kwamba klabu ya RS Berkane imeweza kuibuka na kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho kwa msimu huu 2024 2025. Habari za wakati huu kaka?
Safi, mambo vipi mzee?
Mambo safi kabisa.
Uko vizuri?
Nipo vizuri, naona upo katika eneo salama, eneo ambalo linalovutia.
Bwana, hawa ni Timaya Skin Care.
Timaya Skin Care.
Timaya Skin Care ni sehemu tu tumekaa kwa sababu ya kufanya interview, lakini ni Timaya ambao bwana wametupa ruksa angalau tufanyie maeneo haya. Wako maeneo ya American Chips hapa Kinondoni. Kama una tatizo la ngozi basi ukija maeneo haya watakuhudumia vizuri sana.
Kwa wao wanahusika na masuala mazima ya matatizo ya ngozi pia.
Ngozi, machunusi, sijui nini, lakini wao sio artificial, huwa wanafanya katika kusema wanatumia vitu asilia.
Na vitu asilia.
Ya vitu asilia.
Mwezi mmoja ama wiki moja tatizo lako linakuwa limeisha.
Yani hapa kila kitu kiko sawa sawa. Wafike tu maeneo ya American Chips hapa, mambo yatakuwa fresh. Hao ni Timaya Skin Care. Yani matatizo ya ngozi, ngozi kuwa kavu na vitu kama hivyo unavipata hapa. Kiasilia kabisa. Upewi yale madawa sio ya nini, unaambiwa vitu asilia kabisa, na ndio kitu ambacho kinatakiwa.
E bwana kaka Rugano, hii wiki imekuwa ni wiki ya moto pia. Baada ya wiki hii, mwisho wa wiki iliyopita tumeweza kuona matukio mbalimbali yakiwa yamejitokeza. Kwa niaba ya wafuatiliaji wetu wa Like Media na wafuatiliaji wetu wa Ben TV, tunaomba uwape neno moja kuhusiana na wiki iliyopita. Ilikuwa ni wiki gani kwa upande wako, na hii wiki imeanza imekuwa ni wiki gani kwa upande wako?
Wiki ilikuwa ni ya historia kubwa sana kwa Tanzania, hasa kutokana na fainali ambayo zilifanyika pale visiwani Zanzibar. New Amaan Complex Zanzibar ilikuwa ni sehemu ambayo imetengeza historia. Mtu ambaye atakuja kusahau event ya kuhosti kombe la shirikisho, kwa maana fainali za shirikisho, atakuwa Sio mwana soka, si ndio? Umenielewa? Kwa hiyo itabakia kuwa kama kumbukumbu na tutajua kwamba vizazi na vizazi tutakuja kuvieleza kwamba bwana Simba shakufika fainali, na fainali zilifanyika hapa na zilikuwaje, zilikuwa na mbilinge mbilinge gani. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi ambavyo kiukweli kabisa vilikuwa ni vya kuvutia sana, pamoja na vitu vingine vilikuwa vinahuzunisha kutokana na jinsi ambavyo vilikuwa vimetokea, lakini so far so good, ilikuwa ni fainali ambayo licha ya mazonge mengi yamepita, imetuachia kumbukumbu kiukweli.
Ilikuwa cha kumbukumbu kwa upande wako, lakini tumeweza kuona imeacha kumbukumbu pia kwa upande wa mashabiki wa mpira wa miguu ndani na nje ya bara la Afrika. Tumeweza kuona kwamba bwana, malalamiko ni mengi sana, sasa kwa upande wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Wao wanalalamika kutokana na ile tukio ambalo waliweza kufanyiwa mashabiki wao katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Nje ya uwanja mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ikaonekana kuna baadhi ya video zikiwa zinasambaa sana zikimuonesha shabiki mmoja wa Dar es Salaam Young Africans akiwa amepokea kipigo, ama tunaweza kusema kwamba akiwa amepigwa na mashabiki, ikisemekana mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wako unaona ni tukio la aina gani hilo?
Hayo ni matukio ya hovyo sana viwanjani na ni matukio ambayo mi nadhani tushaanza kuyalea. Unajua huwa mazingira yanamfanya mtu kuamini kwamba ndivyo ilivyo na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Yaani kama kitu tuseme kama unamlea mtoto amekosea unamwambia pole, amekosea unamwambia pole. Kuna kosea kumwambia pole na kuna kosea kumwambia umekosea, kumchapa na fimbo. Si umeelewa? Kwa hiyo kila kitu atakuwa anakifanya ni pole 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 pole, unamharibu. Sasa tumeshaanza kuharibu mashabiki zetu. Tumeshaona katika matukio tofauti mashabiki wanapigwa viwanjani. Matukio haya yamekuwa mengi sana. Kuna tukio moja hivi nililiona. Kuna jamaa mmoja aliingia, yuko na mke wake. Yuko uwanjani na mke wake wamekaa. Sawa. Yes, yeye alikuwa shabiki wa Yanga, amevaa jezi ya Yanga na mke wake amevaa nguo ya njano, wamekaa uwanjani. Si unanielewa? Watu wakaanza kumwambia ondoka, ondoka hapa, kwa sababu ile sehemu alikuwa amekaa watu wengi wa Simba. Si umeelewa? Lakini yule amekata tiketi ameingia uwanjani. Bahati mbaya sana, kitu ambacho kiliniumiza sana, ile yule jamaa anabisha na anauliza, bwana vipi? Kwa jamaa kainuka kamkanyaga mgongoni mke wake. Yule jamaa ambaye ameenda naye uwanjani anaona lile tukio, mke wake akaamaki, ah! Yaani kile ni kitendo ambacho kilinistua sana. Sasa imefikia hatua mpaka watu watakuwa wanaogopa kwenda uwanjani. Tunapozungumzia uwanjani, tunazungumzia ataingia shabiki mpya na shabiki wa zamani na mashabiki ambao tunawatengeneza wakati huo. Mtoto wa yule jamaa ambaye naye alikuwa ameshikwa mtoto pale, akija kuona hiyo video ataona uwanjani ni sehemu gani? Ni sehemu ya hatari. Mke wake ataona uwanjani sehemu gani? Ataona sio sehemu salama. Ina maana mashabiki wataanza kuona, ukianza kuingia uwanjani unaenda vitani. Kwa wengi tunaanza kutengeneza watu ambao sasa watakuwa sio watu ambao wanakuwa naenda uwanjani kama sehemu salama. Ni kitu hatari sana ambacho tunaenda kukifanya. Yaani kinachofanyika kwa sasa hivi ni kitu hatari sana ambacho sidhani kama mamlaka ya serikali kama zimeamua kukaa kimya, kuwakalia kimya watu hawa. Kwa sababu gani? Linapokuja swala la wachezaji uwanjani, mtu kamkwatua uwanjani mchezaji, wamepigana uwanjani, ile mamlaka haiwezi kuingilia. Ni swala la uwanjani. Ndio CAF na FIFA hawataki masuala ya maamuzi uwanjani, ihusike mamlaka, kwa maana serikali ingilie kati. Wachezaji wamepigana uwanjani, yani hakuna polisi ambaye utaenda kumuona anaenda kumkamata nani? Mchezaji au kumkamata na ile anamalizwa pale pale uwanjani. Fair play imeshamalizika, mtu kapewa adhabu lakini shabiki anapoenda kwenda kumpiga mtu mwingine, lile ni swala lingine tofauti, lile ni swala la jinai. Unapompiga inamaanisha unamuumiza, lakini pia unasambaza chuki kwa watu wengine, ili swala liendelee kuwa baya kwenye sura za watu wengine. Sasa mamlaka nadhani imeona pale Zanzibar ni kweli mashindano yalikuwa chini ya CAF, kwa sababu ile sio, hatuwezi kuambia TFF, hatuwezi kuambia ZFF kwa maana soka la Zanzibar kwamba wachukue hatua, kwa sababu ilikuwa chini ya nani? Ya CAF. Lakini wale watu ambao walifanya vile vitendo, wale sio Waarabu, wale ni Watanzania, wanafahamika wanatoka wapi, si unanielewa? Wanafahamika. Haiwezekani ukasema mtu amefika pale New Amaan Complex Zanzibar anampiga mtu asijulikana yuko wapi, anashindwa kupatikana. Hicho kitendo kitakuwa cha aibu. Sasa tukiendelea kuvifanya hivi vitu Kwa kuwaogopa hao mashabiki kwamba hawagusiki wanapofanya vitendo vya jinai. Kuna siku mimi na wasiwasi, kuna mtu anaenda kufanya atakuja kufanyiwa kitu kibaya, yani wamekorofishana huku Uswahilini, wakakutana uwanjani, wataenda kuumizana wakisingizia kwamba huku haya ni masuala ya mpira. Kama hakuna kwenda kuchukua hatua za masuala haya ya uvunjifu wa amani, ni kitendo kibaya sana, ni kitendo cha aibu sana. Yani kama tutashindwa kuwadhibiti hawa watu, kuna kipindi tutakuja kupata madhara makubwa sana. Nakumbuka hata kwenye uwanja wa Mkapa tushawahi kushuhudia shabiki, nakumbuka ile tukio lilikuwa ni shabiki, mashabiki wa Yanga, shabiki wa Simba alikuwa katikati ya mashabiki wa nini? Wa Yanga, akaenda kupigwa. Yote haya yanaendelea kwa sababu hakuna hatua ambazo mtu anaonekana alizichukua. Yule mtu ambaye alipigwa, wale waliompiga, nini ambacho kimechukuliwa hatua? Kwa hiyo kuna shida kubwa sana ambayo naamini mamlaka ya soka itabidi pia iruhusu jeshi la polisi ifanye kazi yao kwenye masuala ambayo ni ya kijinai, kwa sababu swala la kijinai sawa na mtu upo uwanjani, umeenda pale labda ukaibiwa na mtu kamshika mwizi, utampeleka TFF au ZFF? Utampeleka wapi? Polisi. Manake swala lile la kijinai. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona hiki kitu watu wameamua kukilea ni kitu ambacho kinakuja kutuletea madhara makubwa, madhara ambayo baadaye tutakuja kusema watu hawaendi viwanjani. Kwa nini hawaendi viwanjani? Kwa sababu sio sehemu salama. Hawaendi viwanjani kwa sababu watu wanapigwa. Mimi sitaweza kumruhusu mshikaji wangu, mtoto wangu, dada yangu, mama yangu nenda uwanjani kwa sababu najua akienda kule hakuna usalama. Utamruhusuje mtu aina hiyo? Kwa hiyo kuna kitu ambacho serikali yani isione kama ni sehemu la kufumbia macho. Mamlaka ya serikali pale Zanzibar, kuna polisi ambao walikuwepo pale uwanjani, majukumu yao ilikuwa ni nini? Majukumu ni kuzuia vitendo vya jinai visifanyike pale uwanjani. Sasa kama jinai imeonekana na hakuna mtu aliyechukuliwa hatua, maana yake watu ni kuwapa taarifa kwamba mkienda uwanjani mnaweza kufanya chochote wala msifanyie chochote. Kuna mtu atakuja kumchoma mtu kisu uwanjani, tutasema mambo ya mpira? Hakuna. Kwa hiyo mimi sijafurahishwa. Kuna picha moja ambayo kuna mmoja ameniambia kwamba sio alipata ajali ya bodaboda alianguka, lakini wengi wanasema amepigwa, yani haieleweki. Lakini kuna shabiki anaitwa Kevo. Kevo ni shabiki wa Yanga, alienda Zanzibar kule kuangalia mechi. Sidhani kama kuna kanuni yoyote au sheria yoyote ya mpira wa miguu inamzuia shabiki wa timu nyingine kuingia uwanjani. Sawa, inatakiwa tutoe elimu kwa mashabiki ambao hawahusiani na ile timu, pengine kutoa yani kuangalia mazingira ambayo yanaenda kuepuka, unaweza kuepusha kupata dhahama. Lakini akiwepo uwanjani pale, shabiki yoyote natakiwa alindwe. Huwezi kusema huko kwa sababu shabiki wa Yanga au shabiki ambaye si hatumjui, ukiingia uwanjani tunakupiga kwa sababu sisi Simba tuna huu ndio mchezo wetu.
Lakini kaka, inawezekana kwamba wamepata hiyo jeuri ya kuweza kuwafanyia vurugu mashabiki wa Yanga kutokana kwamba na kauli ya afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally pamoja na viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza kulithibitisha hilo kwa namna moja ama nyingine?
Sio swala la kuthibitisha, ni swala la kukemea. Unajua kuna kauli nyingi sana ambazo zimekuwa zikitolewa, ni kauli za uchochezi, kauli sio za mpira wa miguu. Umenielewa? Yaani unaposema uchochezi, ukiwaambia mtu yeyote atakayeingia uwanjani tutamfanya kitu kibaya, hiyo sio kauli nzuri. Maana yake unapokuwa afisa habari ni kauli ya nini? Ni kauli ya klabu yenyewe. Klabu ndio inakuwa inazungumza. Maana yake unapokuwa afisa habari wa taasisi yoyote ile, unapozungumza ukimtukana mtu, maana yake ile taasisi ndio imemtukana mtu. Ikihamasisha vurugu, maana yake ile taasisi ndio imehamasisha vurugu. Kama umetengeneza amani, maana yake taasisi ile ndio imehamasisha amani. Kwa hiyo kitu ambacho alikizungumza Ahmed Ally bila kufumbia macho, kuna wakati ambapo tumwambie ukweli. Kuna hatari kubwa ambayo inaweza ikapatikana kutokana na kauli za maafisa habari wa Simba na Yanga. Maafisa habari wa Simba na Yanga ni maafisa habari ambao wanagawa mashabiki Tanzania kama ina watu milioni 60. Maana yake huku ana mtu ana milioni 30, huku milioni 30, kama ni 20 basi 20. Sasa watu milioni 20 ukiwatengenezea chuki asilimia ile nyingine, maana yake utengeneza vurugu. Si unanielewa? Hiki kitu sio cha kukifumbia macho. Tumeona hata kauli za kina Ali Kamwe. Kuna kauli ya Ali Kamwe ambayo ikaizungumza. Ile mimi naweza kumpongeza Ali Kamwe.
Kwa sababu amewaambia mashabiki kweli mlipigwa, hatuungi mkono kile kitendo. Unaweza ukawa na tanki zima ukaweka shubiri, maji umejaza tanki zima, lakini ukaweka shubiri ikaharibu kila kitu. Umeelewa? Kwa kauli hizi za maafisa habari lazima pia wawe makini. Watakuja kutengeneza maafa makubwa sana. Liwalo na liwe, tutaruka na yoyote. Yaani ukishasema hivyo, wale mashabiki wanaichukua kama ni kauli ya klabu na ni haki yao kumfanyia mtu kitu kibaya. Sio, unaelewa? Tumepokea kauli mbaya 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 nyingi sana ambazo hazifai. Ni za kuzikemea, hazifai kwenye mpira. Watu wanapigwa ni kwa sababu ya kauli za kama kina Dalali. Kina Hassan Dalali anaongea kauli ngumu. Ahmed Ally anaongea kauli ngumu. Haiwezekani kuendesha mpira kwa staili kama hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi sijafurahishwa kuona watu wanapigwa. Yaani ni shetani tu peke yake ambaye atafurahi kuona mtu mwingine anapigwa alafu unafurahia. Na shangaa mashabiki hata wa Simba. Wale mashabiki ambao wako wanapigwa, wewe unafurahia, unaona ni sawa, na wewe utakuja kupigwa na mashabiki wengine. Wengine wafurahia, utakuwa ni sawa, utaona ni sawa. Mimi binafsi nakaa mbali kabisa na vurugu na naiomba mamlaka za serikali, hili swala la mpira miguu, hizi kanuni na sheria zinazozungumzwa, watu wazielewe vizuri. Wanaposema CAF au FIFA hawaingilii masuala ya mpira miguu, wanakataza. Hawazungumzii masuala ya jinai. Jinai ni jinai. Mtu kampiga mtu uwanjani akamatwe, afunguliwe mashtaka kama mashtaka mengine. Na inatakiwa tuchukue mfano ambao watu wakikamatwa, tena sio kuwafungulia mashtaka kimya kimya. Inatakiwa watu waelewe kwamba kumbe ukifanya vurugu uwanjani, ukimpiga mtu uwanjani, tumeona mashabiki wanapigwa. Sawa, tulimwona Mohamed Mo, Dr. Mo. Sawa, Dr. Mo alipigwa yule shabiki wa Simba. Benjamin Mkapa alipigwa. Kuna mwingine pia alipigwa, kuna mwingine alipigwa, Mchome alipigwa. Kwa nini shabiki apigwe? Unapokuwa uwanjani, upo katika sehemu ya furaha. Sawa? Hata kama ukikerwa na matokeo, mtu amesema haya, huna sababu ya kumpiga. Kama mtu amekutukana, kuna sehemu, kuna sheria, mkamate, nenda polisi wako pale, mshtaki. Lakini kwenda kupigana viwanjani, mimi sikubaliani nao na naona sio kitu ambacho ni sahihi kwa sasa. Mamlaka ichukue hatua na isiwafumbie macho ya watu.
Bwana kaka, kwa namna moja ama nyingine na imani kwamba mamlaka itakuwa imeshawafikia hilo.
Kuna barua ya Yanga.
Nimeiona hiyo.
Kuna barua ambayo walikuwa wameiandika, wameitoa kwa umma kuhusiana na malalamiko hayo, wakionyesha msimamo wao. Sawa. Ni jambo zuri. Unajua kulikalia kimya hili swala, na mimi Yanga ningewashangaa kwa sababu wale wameonekana wamevaa jezi za Yanga wanapigwa na mashabiki wa Simba. Haiwezi kuwa sawa sawa. Umeelewa? Na uzuri wake pia kuna mashabiki ambao wanafahamika kama Kevo. Ni shabiki ambaye anafahamika. Kapigwa na akashatoa statement mwenyewe kwamba nimepigwa, nimechaniwa jezi, sijui na vitu kama hivyo. Sawa, walikuwa na jezi ya RS Berkane, lakini bado kuna hali ya watu wa Yanga kutoka na kuzungumza. Mimi naona ile ni kuwapa pongezi Yanga pia kutoa ile statement kwamba wanalaani, lakini kulaani kwao huko kwa Yanga nao wasilaani tu huku, nao watu wengine wakifanyiwa matukio hawasemi. Yanga wanatoa barua ya kulaani, walishindwa kutoa barua ya kulaani kwa Dr. Mo ambaye alipigwa, shabiki wa Simba, wakati Yanga anacheza uwanja pale Mkapa. Hicho ni kitu ambacho nakishangaa. Kwa nini wanalaani tu mashabiki zao wakipigwa, lakini mashabiki wa timu nyingine wakipigwa na mashabiki wa Yanga hawalaani? Hicho ni kitu ambacho lazima tusimame tuseme huu ni uharibifu ambao haufai. Ally Kamwe ambaye ndo afisa habari wa Yanga ndo ameandika hiyo barua, si ndio? Haijaandikwa kamati ya tendaji, imeandikwa kutoka kitengo cha habari, sio? Ameandika hiyo barua wakati Dr. Mo anapigwa. Ally Kamwe alikuwepo na alirudi kumwomba msamaha na kumtaka radhi Dr. Mo, lakini hakutoa taarifa kama hii ambayo anaitoa sasa hivi kwamba tunalaani vitendo ambavyo vimefanyika Zanzibar kwa sababu ya kuwapiga mashabiki wa Yanga. Hawalaani. Kwa nini? Mimi nasema kitu kimoja, Yanga watoke pia walaani hata vitendo ambavyo wao wenyewe washakuwafanyia Simba havikuwa sahihi. Kwa hiyo unapozungumzia mashabiki wa Simba kupigwa, hata mashabiki wa Yanga nao wamepigwa. Unapozungumzia mashabiki wa Yanga kupigwa, pia mashabiki wa Simba wamepigwa. Vitu hivi sio vya ku entertain kama ni vitu sahihi, sio vitu sahihi kabisa. Kwa Ally Kamwe kaandika barua, sawa, kaandika taarifa kwa umma ambayo sasa inasomeka kwamba wao wanawaangalia mashabiki zao wakipigwa, mashabiki wengine wakipigwa na mashabiki wa Yanga wanafurahia.
Hiyo haikubaliki, haikubaliki kabisa. Hiyo barua naiunga mkono, wameandikwa, lakini nao warudi waandike barua ya kuzungumza, hata kuambia mashabiki zao wa Yanga wasiwapige mashabiki wa Simba na mashabiki wa Simba wasiwapige mashabiki wa Yanga. Ile barua ya Ally Kamwe na mapungufu makubwa, vyote itakiwa laani. Kwa nini analaani kitu kimoja?